MORUWASA tunaposema 2023 ni mwaka wa Kihonda tunamaanisha. Leo tupo katika eneo la Kiegea A tukijionea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa kusambaza huduma ya maji safi katika maeneo ya Kihonda, Kiegea, Lukobe, Mkundi pamoja na Makunganya.
Tunaendelea na utekelezaji wa mradi wa uboreshaji huduma ya maji kwa maeneo ya Kihonda, Mkundi, Lukobe, Kiegea, Makunganya, Kilimanjaro na SGR Station. Mradi huu utagharimu kiasi cha bilioni 18.7 na unatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 135,000 kwa maeneo hayo. Mradi huu una vipengele mbalimbali ikiwemo kutoa maji katika chanzo cha mto Mambogo na kuleta maji katika booster station ya eneo la Mizani ya zamani. Maji yakifika katika booster yatagawanyishwa kupelekwa kwenye matenki mawili, ambapo tenki la kwanza ni tenki la Mguu wa Ndege lenye ujazo wa lita milioni 2 na tenki la pili ni tenki la Magereza lenye ujazo wa lita milioni 1. Kutokea kwenye matenki haya mawili tunatarajia kusambaza mabomba ya kutoa maji yenye umbali wa kilomita 256 kwa maeneo yaliyokwisha tajwa. Kwa sasa mradi upo kwenye hatua nzuri, tunaendelea na uuzaji wa mabomba kwenye maeneo hayo, ambapo kwa matarajio ni kuanza kutoa huduma ya maji wakati tunaendelea kukamilisha mradi kwa maeneo ambayo yamekwishalazwa bomba za usambazaji maji.
Sehemu hii ya Kiegea ndio kwa sasa sehemu ambayo mimi naisimamia, ambapo kuna takriban kilomita 21.7 za ulazaji wa mabomba ili kuweza kukamilisha mabomba makuu kwa ajili ya usambazaji wa maji katika eneo hili. Kwa sasa hivi kazi ambayo tunafanya ni kuchimbisha mtaro wenye urefu huo pamoja na kulaza bomba na kufukia hizo bomba na kufanya maunganisho kwenye line ndogo ndogo za kwenda mitaani.
Kimsingi tunashukuru tumeendelea kupata ushirikiano. Kwa sasa tunaendelea na ulazaji wa bomba na uchimbaji wa mitaro. Ni matarajio yetu kufikia Disemba 25 mradi huu wa ulazaji bomba utakuwa umekamilika na wananchi wataanza kupata maji. Pia nipende kuwashukuru wananchi, wameendelea kushirikiana nasi, wanajitokeza kwa wingi, wanatupatia nguvu kazi, tunashirikiana nao. Ni matumaini yetu kuwa mradi huu utakamilika kwa wakati na kwa malengo yaliyokusudiwa.